Jina naitwa mkaguzi wa polisi Frida Tadei, natoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kitengo cha polisi jamii.
Sawa, karibu.
Shukrani. Kwa upande wa sisi jeshi la polisi bado tutabaki kuwa kama wataalamu, lakini mwananchi ana nafasi yake.
Mm. Okay.
Mimi naamini kwamba haya matukio si kwamba yanatoka ghafla au yanatokea ghafla, hapana. Haya matukio huwa yana mipango, lakini vile vile kuna taratibu ambazo labda lazima zifanyike ili tukio likamilike.
Mm.
Tukio ni lazima kwanza lina muda wa kwenda, lakini lina vitu ambavyo labda vinahitaji, labda ni vifaa vile vya kwenda kubomolea au ni vifaa vya kuvunjia.
Mm.
Vile vitu vyote lazima viandaliwe, na wanaoandaa ni watu ambao wamepanga kutekeleza jukumu fulani ambalo ni la uhalifu.
Mm. Mm.
Na katika hawa watu wanaopanga hii mipango, lazima kuna taratibu labda za kwenda kununua vile vifaa. Lazima uwe na pesa labda ya kukodi gari ya kwenda kubeba vile vitu ambavyo utavichukua kule ambako utaenda kufanya ili tukio la uhalifu.
Mm.
Kwa hiyo hii yote ni mipango, na hii mipango haifanywi labda kwa siku moja. Hakuna tukio ambalo linaandaliwa kwa muda mfupi sana. Lazima ni jambo ambalo aidha limechukua kabisa muda mrefu katika maandalizi ya kuona labda mlango unafunguliwa wapi au geti linafunguliwa wapi, tutapita wapi, labda makomeo yanafungiwa kwa kitu gani, labda tunatakiwa tutafute mkasi wa aina gani ambao utafanikisha labda kukata ili komeo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina mipango.
Mm.
Kwa hiyo hii mipango si kwamba labda yote inafanyika na mtu mmoja, hapana. Unakuta labda mimi nimeenda kumshirikisha labda fundi sijui wa mikasi, huyu labda amemshirikisha dereva wa kubeba mizigo, haya huyu naye amemshirikisha atakayetoa pesa.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajumuisha mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo lazima mimi kama jeshi la polisi ambaye ni mtaalamu nishirikiane na hii jamii ili niweze kupata hizi taarifa.
Okay.
Je, kuna mtu ambaye amepanga labda kufanya tukio 1 2 3.
Mm.
Hili tukio labda lina mpango wa kufanyika labda siku fulani, labda nyakati fulani. Kwa hiyo lazima nishirikiane na hii jamii kwa sababu naamini kwamba kwenye hii chain ya hao ambao labda wamepanga kufanya hili tukio, siamini kwamba wote wana nia ovu.
Mm.
Atatokea mmoja wapo ambaye atatoa taarifa kwa jeshi la polisi. Mwisho wa siku sisi kama jeshi la polisi tutaingia pale kama wataalamu kufanikisha ili tukio lisitendeke.
Mm.
Naamini kwamba katika mipango siku zote tunaamini lile ambalo tunalifanya kwa wakati ule tunaona ndo sahihi. Lakini je, hili tukio leo unaweza ukafanya tukio la uhalifu leo, utaona kwamba labda nimefanikiwa, nimeuza vile vitu, nimepata hela, lakini madhara yake kwa miaka labda miwili inayokuja mbele, unajikuta wewe tayari umezalisha na jamii ambayo ina wahalifu. Kesho na kesho kutwa watafanya tukio nyumbani kwako au watamfanyia ndugu yako ambaye labda ndo alikuwa ni tegemeo lako, kwa sababu sisi tunategemeana. Mimi naishi kwa kumtegemea labda jirani yangu, lakini vile vile jirani yangu ananitegemea mimi. Kwa hiyo siwezi nikafanya maisha yangu yakanyooka kwa kujitegemea kila jambo. Kuna sehemu ambayo nitakuwa na uhitaji wa wewe ambaye ni jirani yangu au wa mtu ambaye ni wa pembeni yangu.
Mhm.
Na ili nifanikishe maisha, siwezi kila jambo nikajitosheleza. Hata kama ni mtoto wangu ambaye nitakuwa nimemzaa pale nyumbani au mtoto wangu ninayeishi naye, lazima kuna jambo ambalo nitakuwa siwezi kufanikisha mimi kama mzazi. Nahitaji mtu mwingine anifanikishie. Kwa mfano, tuna watoto. Hawa watoto wanasoma.
Mm.
Lazima kule mwalimu awe mzima wa afya ili atekeleze majukumu yake kama mwalimu, ili mwanangu aweze kupata elimu.
Ndio.
Sasa labda ili tukio la uhalifu nimefanya kwa mwalimu ambaye anamfundisha mwanangu.
Mm.
Unategemea huyu mwanangu msimu huo mwalimu ambaye labda nimefanya tukio kwake, nimemjeruhi, nimefanya hili na lile, tayari mwalimu hawezi kwenda kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Okay.
Kwa hiyo tayari mwanangu haki ya msingi ya kupata elimu atakuwa haipati kwa wakati au haipati kwa ufasaha, kwa sababu tayari nimesha disturb maisha ya mwalimu wake.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku lile jambo limekuja kwa kivingine, kwamba mimi naona kwamba nimefanikisha, nimeiba pale, nimepata kipato na nini, lakini mwisho wa siku imeathiri maisha au maendeleo ya kijana wangu shuleni, kwa sababu tayari nimemjeruhi mwalimu ambaye ni mwalimu wake. Kwa hiyo kwa yule mwalimu labda atakaa hospitalini labda miezi kadhaa, au atakaa nyumbani kwa muda labda wa miezi mitatu akiwa anajitibu, na labda pengine atapewa matazamio labda miezi kadhaa asiingie kazini. Tayari yule kijana wangu atazorota, maendeleo yake ya shule yataathirika.
Kwa hiyo mwisho wa siku lile tukio ambalo nimefanya nikiamini kwamba ni kujipatia kipato, tayari limeathiri kwa namna moja au nyingine maendeleo ya kijana wangu shuleni.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta yule mtoto pengine alikuwa na nafasi nzuri au alikuwa angekuwa labda mtu mkubwa hapo baadaye, lakini kwa sababu tu tayari nilishaharibu maisha ya kijana bila mimi kujua, tayari yule kijana hawezi kupata ile elimu kwa viwango ambavyo labda mwalimu alikuwa anampatia.
Mm.
Kwa sababu yule mwalimu atakaporudi shuleni pale atakuwa labda ni mdhaifu kiafya, kwa hiyo hawezi kuwa anakaa shuleni labda kwa masaa ambayo alikuwa anakaa kama awali. Kwa hiyo tayari nimemkosesha yule kijana wangu haki ya msingi ya kupata elimu kwa viwango ambavyo vilikuwa vinatakiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naweza nikaona ni jambo ambalo nimefanya kwa haraka nikapata hela, lakini madhara ambayo kijana atayapata ni makubwa, kwa sababu pengine yule mtoto alikuwa anatakiwa kuwa dokta baadaye kutokana na msingi ambao mwalimu alikuwa anamjengea.
Mm.
Tayari kakutana na mwalimu mwingine, labda akambadilisha kwenye mfumo wa kwenda kwenye udokta, atambadilisha labda atakuja kuwa labda sijui mwalimu. Lakini ni kwa sababu mimi kama mzazi sikuona kwamba hili ninalolifanya je, lina madhara kwangu? Kwa sababu mwisho wa siku hawa wanaofanya matukio ya uhalifu si kwamba hawana familia, wana familia,
Mm. Ndio.
Mm.
na pengine ni watu ambao amelelewa kuanzia mwanzo ngazi ya familia, na yeye alitoka kwenye familia, labda familia ikawa inamwacha huru, akaona vile vitendo vya uhalifu ni sehemu yake ya maisha. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi kama jamii tuna nafasi ya kuwakanya watoto, na unakuta si kwamba mtoto anaanza ghafla anakuwa mhalifu, hapana.
Mm.
Ameanza kidogo, leo amebeba sijui kitu gani pale nyumbani, mzazi hajauliza.
Mm.
Mtoto anaona kama ni sehemu ya maisha, kumbe nikibeba vitu ndio vinanisaidia kuendesha maisha.
Okay.
Kwa hiyo huyu mtoto si kwamba anaanza ghafla tu anakuwa mhalifu, hapana.
Okay.
Na hivi vitendo labda mtoto anaanza pale pale nyumbani, leo ameondoka na kitu fulani hajarudi nacho, kesho ameondoka na baskeli imebaki huko huko, wewe kama mzazi umekaa kimya.
Mm.
Na mwisho wa siku pale nyumbani vile vitu ambavyo anavibeba vitaisha, atahamia kwa majirani.
Okay. Afande Flida, natamani nirudi nyuma kidogo hapo tuweze kufahamu pia sisi kama jamii muda mwingine hatuna uelewa wa kutosha, hatuna elimu hususan ya ulinzi na usalama.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Nitatambuaje viashiria gani vikiwepo nijue hapa tayari huyu bwana ana nia mbaya, huenda na jamii inayonizunguka, huenda na mtaa unaonizunguka. Tumekuwa tukishuhudia taarifa za vitendo vya utekwaji wa watoto, watu na vitu kama hivyo, lakini muda mwingine wizi ambao upo hasa kwenye jamii yetu, kuna viashiria gani ambavyo nikiviona kwenye jamii nijue hapa huenda hali si shwari?
Ndio. Shukrani. Kwa mfano, mimi kama mzazi labda naishi na vijana wawili au watatu pale nyumbani.
Mm.
Labda mimi najua kabisa labda uwezo wangu wa kimaisha, labda nimewapa simu ya mawasiliano hawa vijana wangu, labda simu ndogo zile tunaita viswaswado.
Mm.
Mhm.
Yeah.
Nimewapa labda simu ile pale kwa ajili ya mawasiliano, niweze kujua labda wakihitaji kuwasiliana na mimi kama mzazi tuwe na mawasiliano. Lakini kesho labda namuona kijana na smartphone. Hawa watoto labda najua ni wanafunzi, hawana kazi nyingine zaidi ya kusoma.
Okay. Okay. Mm.
Unamuona kijana wako na smartphone, wewe kama mzazi utahoji au utakaa kimya?
Lazima utahoji.
Lazima uhoji. Mm.
Lakini sasa kuna baadhi ya familia au kuna baadhi ya wazazi ambao kesho na kesho kutwa anamuona kijana na smartphone, mzazi ndo anakuwa wa kwanza kumwambia mwanae, hebu tuone kama kamera yake ni nzuri.
Mm. Okay.
Wewe kama mzazi unajua kabisa kijana wako ni mwanafunzi anasoma,
Mm.
Mm.
hafanyi kazi yoyote, lakini unamuuliza, mwanangu, naona una smartphone, hebu tuone kamera, hebu nijaribu kama kamera yake ni nzuri. Sasa mzazi kama huyu unategemea nini? Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio ulitakiwa uwe wa kwanza kuuliza, hii smartphone imepatikana wapi? Kama ni kwenda hadi shuleni, akikwambia labda ni ya mwenzangu shuleni, ungetia mguu pale shuleni kuhakikisha kwamba ni kweli hii smartphone ni ya mwenzake. Ungeenda hadi shuleni kufuatilia na ungekuwa mkali, ungeuliza na ungesema kwamba labda sihitaji kuona vitu ambavyo sijavinunua ndani kwangu.
Mm.
Lakini mzazi ndio unakuwa wa kwanza kuulizia, kamera yake inafanya kazi vizuri na mambo kama hayo.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine sisi kama wazazi tunawakutana na vitu vya namna hiyo, tunashindwa kuhoji. Au unajua kabisa kijana wako ni mwanafunzi, alafu pale nyumbani jioni anakuwa hayupo, labda mpaka nyinyi mnaingia kulala kijana ametoka, alafu hayupo nyumbani. Na wewe kama mzazi hufahamu huyu kijana ameenda wapi. Au anakuaga tu kwamba labda nasoma na wenzangu. Ulishawahi kunyanyua miguu wewe kama mzazi Kwenda kuangalia, je, anasoma na watoto wa nani? Ni kweli wanasoma?
Okay. Okay.
Unaenda pale kwenye ile familia, jamani, nimeambiwa mwanangu anasomaga hapa na kijana wako, ni kweli mzazi yuko humu mwanangu?
Mm.
Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo kijana wako anapofanya, lazima wewe kama mzazi uchukue hatua kuangalia kweli hichi anachokisema mtoto ni sahihi, na uende pale ujiridhishe.
Mm.
Kweli kijana anaweza akakwambia kwamba tuna group discussion nyumba fulani. Wewe kama mzazi una wajibu wa kutoka na kwenda kuangalia, je, hii discussion ipo kweli na ni kweli wanasoma?
Okay. Mm.
Lazima wewe kama mzazi uende kufuatilia, si kwamba anakwambia tu kwamba tunasomaga sehemu fulani.
Mm.
Hapana, kuna siku ambayo wewe kama mzazi unatakiwa usimwambie chochote, lakini ufike kwa wakati wako kuangalia, je, ni masomo kweli,
Mm.
Okay.
si kwamba wanafanya mambo mengine. Kwa hiyo kuna mazingira ya namna hiyo ambayo yanapelekea kabisa wewe kama mzazi kuona kabisa hichi ninachokizalisha hapa, huyu kijana hatakuwa kijana mwema. Unadhani kwamba hao wenye watoto wahalifu wanakuwa hawaoni viashiria?
Mm.
Wanaona, na unakuta labda pengine
Sasa muda mwingine inawezekana mtu mzazi anakuwa hafahamu njia ya kuweza kubaini.
hapana, huyu mtoto ni wa kwako tangu anakuwa unamuona pale nyumbani.
Mm.
Wewe haiwezekani mimi ambaye ni mtafutaji mwenye nyumba narudi nyumbani saa 2, alafu kijana ambaye anasoma tu anarudi kwangu saa 5 nisijue ametoka wapi.
Eh,
Mm.
Hapana, haiwezekani.
okay. Kwa hiyo malezi yanachangia sana kwa kiasi kikubwa kutengeneza kizazi hicho.
Malezi yanachangia, kwa sababu mimi siamini kwamba eti huyu mtoto haya matukio anayofanya wewe kila siku unakuja majirani wanatokea, kijana wako jana kafanya tukio hili. Wewe kama mzazi unasema kijana wangu hawezi kufanya tukio la namna hiyo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo huyu kijana ataona kwamba ni sehemu yake ya maisha.
Sasa tukiachana na watoto, kwa watu wazima sasa, wale wahalifu ambao wanafanya uhalifu kwenye jamii tutawatambuaje nao?
Shukrani. Kwa mfano mimi ni mwenye nyumba na wapangaji wangu, labda tuna geti pale au tuna namna yoyote ya maisha ambayo labda tumekubaliana ya
Mm. Mm. Ndio.
Mm.
kuishi pale. Mimi haiwezekani labda mpangaji wangu labda kapanga chumba pale au kapanga kwenye nyumba yangu ambayo labda tumepeana funguo za geti. Yaani yeye labda mchana kutwa anashinda nyumbani, hamuoni anajishughulisha na chochote.
Okay, okay.
Labda ikifika saa 2 au saa 12 jioni ndo muda wake sasa wa kujiandaa kutoka.
Kutoka. Wapo vijana hivyo kwenye mitaani huko
Eh.
Ndo maana nakupa mfano ambaye uko hai kwamba mimi yawezekana ni mpangaji au ni mwenye nyumba, labda tunaishi nyumba fulani jirani.
eh? Mm.
Wewe kila siku huu muda ambao sisi asubuhi tunajiandaa tukahangaike labda sokoni wapi, kila mtu anajiandaa anatoka kwenda kwenye shughuli zake.
Mm.
Mm.
Wewe mwenzetu mchana kutwa hapo unashinda nyumbani umepumzika kabisa. Ikifika jioni wenzako wanavyorejea, wewe ndo unajiandaa unatoka. Na kurudi kwako labda tunasikia saa ngapi za usiku, saa 8, saa ngapi ndo unakorokocha mlango kurudi. Aidha pale ndo unafunga milango umerudi.
Mm.
Wewe kila siku utaratibu wako ni wa kutoka usiku kurudi karibia kuna kucha au usiku sana. Kwa hiyo lazima tudoubt kwamba kwani huyu mwenzetu kila siku anaenda wapi?
Mm.
Kwa sababu ule muda ambao sisi tunatoka tunajua kabisa kwamba labda ndo muda wa kwenda kutafuta. Wewe mwenzetu hautoki hata na sare ya ulinzi tujue kwamba huyu mwenzetu labda anaenda kwenye shughuli ya ulinzi.
Mm. Mm.
Kwa sababu majukumu yanajulikana.
Yes. Yeah.
Kama ni kazi za jioni tunajua kama labda saa 11 najiandaa pale, mimi kazi yangu ni ya kuingia usiku, nitajiandaa na nitarudi muda ambao labda ni alfajiri.
Mm. Mm. Na tutafahamu kama ni majirani, kama mwenye nyumba atafahamu
Mm.
Tutafahamu
tu wazi
Kwamba ni kazi
kwamba
kazi fulani
fulani ambayo
ni kazi
eh.
mm.
fulani anafanya.
Mm.
Lakini wewe hapana, saa 12 ndo kila siku unatoka unajiandaa na makoti, saa 12 unaenda kazi gani ya usiku?
Yeah, okay.
Na kazi yako, kazi ya usiku inajulikana, labda unaingia saa 12 unatoka saa 1 au unatoka saa 12 asubuhi. Wewe unarudi saa 8.
Okay.
Kweli kila siku wewe unatoka saa 2 unarudi saa 8, ni kazi ipi? Kwa hiyo lazima sisi majirani tutadoubt.
Okay. Mm.
Wiki ikiisha tu tutadoubt, kwani huyu mwenzetu anafanya kazi gani?
Mm.
Kwa hiyo lazima pale mtaona viashiria ambavyo si vya kawaida.
Mm.
Na katika majukumu tunajua kuna muda wa kazi kwamba labda anaingia saa 2 au anaingia saa 12 mpaka saa 12 asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe kesho umerudi saa 9, kesho kutwa umerudi saa 8 au umerudi saa 7. Kwa hiyo huna hata muda maalum. Lazima tutadoubt kwamba huyu mwenzetu kwani hii kazi yake ni aina gani?
Mm.
Haina hata muda maalum. Kwa hiyo lazima tutaona kwamba ni jambo ambalo si la kawaida.
Sasa ili kuepuka changamoto na migogoro na migongano kwenye jamii, natakiwa nifanye nini mimi kama mwanajamii nikiona tayari huenda kwenye nyumba fulani, huenda mtoto wangu au huenda kuna kijana hapa mtaani hatumuelewi mienendo yake, inaonekana anajihusisha na vitendo vya uhalifu.
Ndio. Aha. Shukrani. Wakati mwingine unakuta mzazi anakaa kimya, alafu anapokutana na tukio kubwa, labda yule kijana Ndio mzazi anasema ningejua ningesema mapema. Kwa sababu wapo vijana ambao unakuta kabisa mzazi anagundua kwamba kijana wangu ana tabia hizi, kufanya nini cha kufanya hapa, toa taarifa kwa jeshi la polisi. Mimi naamini kwamba hata sisi tuna watu wa counseling kwamba wanaweza wakakaa na huyu kijana wakazungumza naye wakajua kwanza source ya hili tatizo ni ipi, chanzo chake ni kipi.
Okay. Mm. Mm. Kwamba chanzo chake ni kipi? Okay.
Kwa sababu wakati mwingine unakuta watoto wana tabia ya kuiga wale wanaoishi nao au wale ambao wanakaa nao muda mrefu.
Mm. Mm.
Yawezekana kweli mimi kijana nimempeleka shuleni kule akapata marafiki ambao labda wana tabia za namna hiyo, au wale marafiki wakampeleka kwenye makundi ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi kama mzazi ninapogundua mwanangu ana changamoto hii, nitoe taarifa kwa jeshi la polisi. Sisi tutampeleka sehemu ambayo itamsaidia huyu kijana aweze kubadilika.
No.
Na ndio maana ukifuatilia, kwa mfano kuna wale watoto watukutu ambao wanafanya matukio ya uhalifu, wanapelekwa kwenye gereza la watoto ambalo wanaita shule ya maadilisho,
Mm.
Mm.
sio gerezani kama gereza ambalo labda ni la wanaenda kusoma kwenye shule ya maadilisho.
Mm. Kule darasani shuleni kule anaenda kusoma.
Lakini lengo la kuwapeleka pale wale watoto ni kujitahidi kuwabadilisha, kuwafundisha kwamba wao hawataki kuishi maisha yale.
Okay.
Na wale watoto tunawapa maeneo ya kukaa ya kujitenga, ili tuwapelekee watu wa kuzungumza nao, kwa sababu wakati mwingine unakuta huyu kijana kashaathirika kisaikolojia, kwamba kaona kama ni sehemu yake ya maisha kufanya yale matukio, kwa sababu unakuta yale matukio ni mabaya,
Mm.
Okay.
yanamjengea saikolojia kwamba yeye anatakiwa kufanya matukio ya namna ile.
Mm.
Kwa hiyo lazima apate watu wa counseling ambao watakuwa wanamfundisha taratibu kutokana na stage ambayo mtoto amefikia. Na huyu mtoto atakapokuwa anakaa na hao watu wa counseling muda wote, watakuwa wanamfundisha je, ni namna gani ya yeye kubadilika, lakini vile vile kumuongoza labda kwa upande wa imani yake kwamba mafundisho ya dini yanasemaje, lakini vile vile watu wa counseling wanasemaje kuhusiana na kufanya matukio mabaya.
Okay.
Kwa hiyo huyu kijana atakapokuwa anakaa na kuzungumza na hawa watu, watamjenga kisaikolojia na kuona kwamba ile si sehemu yake sahihi ya maisha, anatakiwa kubadilika. Na kumjenga mtu kisaikolojia ni lazima yeye mwenyewe kwanza akubali kuyapokea yale mafundisho ili aweze kuyafanyia kazi kwa vitendo, kwa kubadilika, kuacha yale matukio.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo lazima wewe kama mzazi ukubali kwanza kumleta huyu kijana wako, na baada ya hapo sasa, ili hizi hatua nyingine ziweze kufanikiwa, ni lazima mzazi utupe ushirikiano sisi jeshi la polisi.
Okay.
Ndio.
Ni kwamba swala la ulinzi na usalama ni swala mtambuka, ni swala pana ambalo sisi kama jeshi la polisi tutabaki kuwa kama wataalamu, lakini jamii inayotuzunguka bado tunahitaji ushirikiano.
Mm. Ndio.
Haiwezekani tukio linatokea nyumba ya jirani kusiwe na yoyote anayejua aidha sosi ni nini au kwa sababu gani.
Mm.
Kwa hiyo bado jamii ina nafasi ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili tuweze kukomesha vitendo vya ukatili, lakini tuweze kukomesha matukio ya uhalifu, kwa sababu naamini kwamba jamii ina nafasi kubwa ya kukaa na kuzungumza na wanafamilia, ya kukaa na kufanya vikao kwa ngazi ya mitaa, ngazi ya kata, na kushauriana ni namna gani tutaweka mitaa yetu salama, ni namna gani tutaweka maeneo yetu salama.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kushauri jeshi la polisi nini kifanyike maeneo yetu yawe salama.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tutasimama kama wataalamu katika hivi vikao, lakini bado nafasi kubwa ipo kwa jamii, kwa sababu sisi kama wanajamii tutakapotoa taarifa kwa jeshi la polisi mapema, mimi naamini kabisa sisi kama jeshi la polisi tutakuwa na nafasi ya kuzuia haya matukio yasitokee, kwa sababu wakati mwingine haya matukio yanakosti maisha ya watu.
Mm.
Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tutasimama kama wataalamu, lakini bado jamii ina nafasi kubwa ya kuhakikisha vitendo vya uhalifu vinakuwa havipo katika maeneo yetu.